Naam, jamani, habari za saizi? Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, kama mnavyoona tumepata ugeni wa kutembelewa na El Bughat. AG Sunday Manara yupo hapa kwa ajili ya kufanya hamasa kwenye mechi ambayo itakayochezwa kesho uwanja wa Taifa pale Benjamin Mkapa, ambapo tunafanya marudiano na wenzetu wa Uganda. Timu yetu ya Taifa Stars inaenda kurusha karata yake ya pili dhidi ya wa Uganda. Kwa hiyo wamekuja hapa Manara TV na uongozi mzima wa Haji Manara ukiongozwa na mwenyewe kwa ajili ya kufanya hamasa kwenye zile tiketi ambazo zimenunuliwa na serikali. Chuo chetu kimepata tiketi 100. Tupige makofi na vigelegele tafadhali. Unaweza ukaona ni bahati gani kubwa kwa mwanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara. Vimeachwa vyuo vingapi mjini hapa, lakini jicho la Haji Manara, uongozi wa Manara TV umeona kwamba uje katika chuo kiongozi wa masomo haya ya biashara ukanda huu wa jangwa la Sahara. Ni bahati kubwa na ni njema, tuseme asante kwa Mwenyezi Mungu, asante kwa uongozi wa Manara TV na Haji Manara mwenyewe kwa kutuona sisi kama wanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara kwamba sasa na sisi tumepata nafasi hiyo adhimu miongoni mwa vyuo vichache ambavyo vimechaguliwa, na sisi tumepata hizo tiketi 100. Pia vile vile tushukuru kwa Manara TV kwa kuwa kuungana na sisi, maana ni media chache sana wanakuja hivi moja kwa moja kutembelea vyuo hivi vya kati. Kwa hiyo ni tunashukuru sana kwa uongozi mzima wa Manara TV na wewe mwenyewe Haji kwa kuliona hilo kwamba na sisi ni miongoni mwa vyuo bora, ukasema basi uje kututembelea. Tupige makofi na vigelegele tena kwa Haji Manara. Lakini pia kulikuwa na swala letu la charity la kwenda kutazama watoto takriban 158 kule wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani. Kituo kinaitwa Fazila Orphanage Center, ni kituo cha watoto yatima ambacho kina watoto yatima takriban 158. Mheshimiwa Rais Ali Salim Mwamba alikuwa anaongea hapo na El Bughati na kusema kwamba atasaidia katika hiyo harakati. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni zuri kwetu, na pia tulipongeze kwa ajili ya hilo. Pia vile vile nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa chuo chini ya ofisi ya mshauri wa wanafunzi Dr. China kwa kuona kwa kuweza pia kufungua milango kwa taasisi kama hizi kubwa kuja kututembelea chuoni kwetu, maana ni ngumu pia tunafahamu nafasi kama hizi chuo kukubali, lakini ofisi ya Dr. China na uongozi mzima wa chuo cha elimu ya biashara tumeona umuhimu wa vitu kama hivi, kwa hiyo tunashukuru sana. Pia vile vile mwisho tushukuru uongozi wa serikali ya wanafunzi chini ya Mheshimiwa Rais Ali Salim Mwamba kwa kuona nafasi na kuacha legacy kitu kama hichi. Haji Manara ni mtu mashuhuri Tanzania, si ndio? Ni mtu ambaye ana jina kubwa. Ukitaka kutrend unatakiwa utumie jina la Haji Manara, si ndio? Kwa hiyo mpaka kumleta hapa ni sio mchezo. Kwa hiyo tunakushukuru pia Mheshimiwa Rais Ali Salim Mwamba kwa hili. Basi nirudishe microphone hii kwa Dini aweze kuongea chochote kwenye hili. Naam, karibu.
Naitwa Faustin China, mshauri wa wanachuo. Nimefurahi kupata wasaa huu wa kuongea nanyi, lakini pia nimefurahi hapa kumkaribisha Bwana Haji Manara, mwana michezo, mhamasishaji, na nafikiri kwa ujumbe wa leo amedhihirisha kwamba Bwana Haji Manara ni mwana michezo. Wote tunavyojua kwenye soka tumekuwa tukipambana sana angalau kuweza kushiriki AFCON. Na tulipofika sasa baada ya kuwashinda Uganda juzi, nafikiri tuna nafasi kubwa kesho tukifanya kweli, sio? Lakini pamoja na mambo mengine, serikali imeona jitahidi kuhamasisha Watanzania wengi waweze kuhudhuria, na mmeona Mheshimiwa Rais amenunua tiketi, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mheshimiwa wengine wengi wamenunua tiketi kwa ajili ya watu kuweza kuhudhuria pambano hilo. Kwa hiyo nimefurahi sana kumuona Mr. Haji Manara hapa akiwa ni mmoja wa wahamasishaji na ambaye pia amepewa jukumu la kutuletea tiketi. Nimeambiwa atatoa tiketi 100 kwa ajili ya wanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara. Tunashukuru sana, nafikiri ni sio kitu kidogo Kwa maana vyuo viko vingi, lakini tumepewa upendeleo. Kwa hiyo mimi kama mshauri wa wanachuo, lakini pia kwa niaba ya management ya CBE, tunashukuru sana kwa kupewa tiketi 100, na labda niseme kwamba sisi CBE pia kwenye michezo tuko vizuri. Tuko vizuri na ninazo sababu nyingi za kusema hivyo. Wote tunajua kwamba CBE kwenye michezo tuko vizuri. Kwa hiyo bila kupoteza muda, basi nimkaribishe mgeni wetu Bwana Haji Manara aweze kuongea machache na hatimaye kukabidhi hizo tiketi kwa ajili ya mechi ya kesho ili tushinde na twende AFCON, sio? Karibu sana Bwana Haji Manara.